Rafiki kama wewe peke yako. Na ndiyo maana pale mlimani wanafunzi walipoona utukufu wako, Petro akasema, yafaa tujenge vibanda vitatu tukae hapa hapa. Wakajisahau na wewe, wakajisahau na wao kwamba wamo kwenye orodha, kwa sababu waliona upekee wako. Yesu ni mzuri. Asante. Tunapomaliza jira hili la ufunuo linalotupeleka kwenye mwanzo wa kuelekea Kwaresma, hapana rafiki kama wewe. Hapana, ni kweli sisi ni mashahidi. Roho Mtakatifu kanisa yako bali apatane na neema yako. Aliye mdhaifu Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo uliye pekee, umpe uzima wake sasa. Ambaye anasikia udhaifu kutoka utosi wa kichwa chake hadi wayo wa mguu wake, Bwana Yesu mtokee sasa. Yule ambaye ana maswali hana majibu, amekata tamaa, rudisha matumaini yake, maana jina lako wewe ni tumaini. Ninakushukuru Mungu kwa sababu utasema nasi kupitia maneno haya na katika fundisho hili kuu. Kristo Yesu, rafiki wa ajabu, tunatulia sasa, utufundishe. Amen. Naomba tukae. Jambo la kwanza, ninawasalimu ninyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze kwa kusogea katika mwaka huu wa Bwana aliotukabidhi, na leo tuko mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi atupe neema tutembee naye mpaka tutakapofika mwisho. Sasa niwape salamu kutoka kwa mchungaji ambaye amejituma kuja hapa leo. Na nilipokuwa kule Kipunguni nilishangaa kila msharika ana diary. Kumbe mle ndani na mimi nilipewa zawadi baada ya kufundisha. Nikapewa diary na kalenda. Nikamshangaa Mungu kwamba kama ndivyo basi kwenye ibada matangazo yale yawe muhimu tu. Yawe muhimu tu kama sadaka na vingine. Lakini mengine yote yamo. Na mimi nilikuwa namtafuta mwinjilisti nijue ibada inaanza saa ngapi. Nilipoenda kwenye diary niliyopewa nikakuta kuna ibada mbili saa 12. Basi ikajipa. Kuna kila kitu. Na ukitaka kufahamu usharika mpaka na BOMBAMBILI nikajua. Najua nitaenda BOMBAMBILI. Nafahamu sasa kupitia diary. Na ni muhimu sana kunoti yanayofundishwa au mistari ya Biblia. Kwa hiyo ukiweza kuwa nayo kwa ajili ya ibada tu, Mungu akubariki sana. Unapofika nyumbani unarejea, unajikumbusha. Mchungaji alisema tusome Isaya, unaangalia pale. Mungu akubariki sana. Sasa ni kweli baada ya kufundisha, mchungaji ofisini akaniambia, unajua sisi tuna YouTube, kwa hiyo usishangae watu wakakusikia. Sasa jioni nikaona watu wananipigia simu, mchungaji, tumekusikia Kipunguni B ukifundisha.
Ikabidi niende huko, nilikuwa sijui kusearch, nikaenda. Unajua sisi watu wanalogia sisi wazilipendwa. Tukaenda. Nikamwambia mama, bwana watu wa Kipunguni kama ni uchawi, huu ndio uchawi unaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakanisikiliza. Na mchungaji akaniomba, unapoenda Kipunguni, unapoenda Songosongo, naomba somo hili maalum, maana kuna utaratibu wa somo maalum kila mwezi. Somo maalum, unaacha kalenda, somo maalum. Na somo hilo maalum ni kuhusu nadhiri. Anaomba, naomba uje hapa Kipunguni na nenda Songosongo uzungumze juu ya nadhiri. Basi nikajisikiliza. Na ni kweli kwamba aliponipa hii kazi ya kuandaa, ya kuzungumza juu ya nadhiri, ilibidi nijipime, isije ikawa ile lugha ya kwetu tunayosema tsilonga mbali zitendwa. Ilibidi nijipime. Na nikajiuliza maswali mengi. Hivi kweli sisi tunajua nini maana ya nadhiri? Nini maana ya kiapo? Nini maana ya ahadi? Nilipoingia kwenye Biblia nikatafuta neno nadhiri, nikakuta limetajwa zaidi ya mara 50. Mluteri mwenzangu, Mkristo mwenzangu, ukiona neno limerudiwa mara nyingi kwenye Biblia, watch out. Angalia. Zaidi ya mara 50. Na katika hizo mara 50 nikagundua kwamba Mungu ni mnadhiri wa kwanza. Mungu ni mnadhiri wa kwanza. Nikaja kwenye kamusi, nikaangalia neno nadhiri, jamani, nadhiri. Nikakuta anasema ni ahadi ambayo mtu anaitoa kwa mtu au kwa Mungu ili afanywe jambo fulani au asilifanye. Ni kumtolea Mungu shukrani kwa msaada na baraka zake maalum. Ni ahadi anayotoa mtu ambayo ni kawaida. Alafu na sisi tunaweka nadhiri. Nani? Jeni, nenda pale dukani kanichukulie chumvi. Ukienda na kurudi, basi mimi nitakununulia pia. Umeshajikomiti, ni nadhiri. Kwa hiyo unaweza kukuta kana kwamba kumbe ni kitu, ni jambo, ni maneno anayomtamka mtu kwa mtu na Mungu, kwamba ukifanya hivi, ukiniwezesha hivi, mimi nitafanya hivi. Sasa nikasema, my God, kama ndivyo, kumbe sisi wote ni wanadhiri. Sisi wote ni wanadhiri. Mnadhiri wa kwanza ni Mungu, tukafuata sisi. Sasa nadhiri za Mungu huziondoa, hakai nazo. Nadhiri ya kwanza, kitabu cha Mwanzo, pale kwenye bustani ya Eden, aliposema nitaweka uadui kati yako wewe, kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Ukimwona nyoka utamponda kichwa, wewe utamponda kisigino. Aliweka nadhiri, nitaweka uadui. Alijiapia. Wakristo wa Songosongo wenzangu, sisi ni matokeo ya Mungu kutangua nadhiri yake. Sasa nikasema kama ndivyo, Katika maisha yetu tumezungukwa na nadhiri tulizoziweka. Mambo ya kawaida tu. Usiangalie nadhiri ya kanisani, angalia nadhiri katika ujumla wake. Hebu kumbuka kwenye kikao kile cha kitchen party, kwa wale wanaofanya kitchen party, sisi mimi na mama hatujawahi kufanya, maana hatujui kimetoka wapi. Alafu kula kuku wewe, mimi nitatoa jogoo. Nadhiri. Maskini una jogoo hili moja tu la mbegu nyumbani. Kumbuka jogoo langu, unazima simu. Mnadhiri. Hayatokei. Mama nani, naomba uniwekee rejesho. Si ndivyo inavyokuwa kwenye kikundi? Hebu nitolee rejesho, mimi nitakuja nyumbani nikupe. Hakuna nadhiri. Kwenye kikao cha maandalizi ya kijana anaoa, baba anaita wanaume wenzake, na mama wanaita, wanakaa, watu wanaorodhesha nadhiri. Katibu anaorodhesha milioni 1. Sasa wakati siku zinaenda, jamani, siku zinaenda, kimya, na simu namba unazima. Nadhiri. Nadhani huko nje kuna maendeleo ya kijamii huko, unaweka nadhiri. Na kibiblia nadhiri yoyote inawekwa kwa hiari. Hakuna anayekulazimisha andika 50, hakuna. Sema jogoo, hakuna. Kwa hiari ya moyo wako na moyo wako wa kupenda umeweka nadhiri. Sasa shida iko wapi hapo? Kuiondoa. Kuiondoa. Ukija kanisani hivyo hivyo tunaweka nadhiri. Nadhiri za aina mbalimbali. Wakati wa mavuno nachukua ng'ombe nalipa. Nachukua mboga za majani nalipa. Nadhiri. Kuna watu hapa Songosongo wa Kristo wana nadhiri za miaka 5 nyuma wanatembea nazo, na wengine wamekufa na nadhiri zao, hawakuziondoa, wameenda zimewafunga. Maana kibiblia ukiweka nadhiri umejifunga. Sasa nilipoangalia wazo la leo, utukufu wa mwana wa Mungu, nikasema Mungu tusaidie, huu utukufu wake utufunike tunapoweka nadhiri tuzitimize. Sasa naomba, kuna mifano mingi sana ya watu walioweka nadhiri, waliotimiza na ambao hawakutimiza, na matokeo ya kutimiza kwao na kutokutimiza kwao. Lakini naomba leo niwape mifano mitatu tu kwa Biblia. Nadhiri. Mfano wa kwanza ni Israeli. Andika Hesabu 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3, au unaendelea kusoma. Israeli aliweka nadhiri kwa Bwana akasema hivi: kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaharibu miji yao kabisa. Kulikuwa na vita, pambano, wanapigwa. Wanapigwa kwa nini? Kwa sababu wanaenda peke yao bila Mungu. Mkristo mwenzangu, Mluteri mwenzangu, usiende peke yako katika maisha haya bila Mungu. Akafika mahali akasema no. Akasimama akaweka nadhiri kwa Mungu. Ndio hayo maneno, ukisoma hayo maneno, ikiwa utawatia hawa maadui mikononi mwetu tukawapiga, Tutaharibu miji yao, futa. Juzi Israeli wataka wamefuta Gaza kwa kupiga, sio? Futa uchwe. Na ni kweli. Walipoenda vitani wakapiga wakashinda, waliharibu kama walivyosema. Na kwenye Biblia katika kitabu cha Wafalme kuna ambao wafalme ambao waliweka nadhiri, badala ya kuharibu wakabeba nyara. Hana, najua habari zake tumefundishwa sana asubuhi. Alikuwa na msiba katika maisha yake, ameolewa, hajapata mtoto, mke mwenzake anazaa watoto wanamkejeli. Wakina mama, mnajua uchungu wa kukejeliwa. Mke gani? Kula fedha za mume wetu tu hapa, wala huna faida. Mbaya sana. Yule mama akaona hapana, si yuko Mungu wa Israeli, si yuko Mungu aliye hai. Akaingia hekaluni kanisani, akaanza kuweka nadhiri. Kuhani anakuja, tuseme mchungaji amekuja, anakuta mwanamke analia, midomo inazungumza, hasikiki. Maana katika maombi sio lazima upige kelele. Na nimemwambia Mungu akinipa mtoto wa kiume nitamtoa atumike maisha yake yote. Kuhani anamwambia nenda na upokee kama ulivyo. Akaenda akapata mimba, ndio akazaliwa Samueli. Someni kitabu cha Samueli. Wakati ulipofika hakubadilisha, akamleta. Si unakumbuka alipokuwa anaitwa Samueli, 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 anaenda kwa kuhani, niko hapa mzee. Akamwambia, mimi sijakuita. Mara ya pili akamwambia, ukisikia tena unaitwa, we nena tu, we sema tu, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. Akatumika, akatoa nadhiri. Mfano wa tatu, iko mifano mingi lakini nawapa mifano mitatu. Ni kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 11. Soma hiyo sura ya 11 yote. Lakini utamkuta mtu anaitwa Yefta. Mfalme Yefta. Na kipindi chake kulikuwa na shida. Waliomtangulia walifanya maovu, wafalme wenzake walifanya mabaya, Mungu akachukia, wakapigwa. Sasa aliposhika uongozi akaweka nadhiri. Alisema hivi, usome vizuri, mimi nimeyafupisha kwenye daftari yangu, lakini soma vizuri. Yefta aliweka nadhiri akasema hivi, mstari wa 30, 30, 34, kila kitakachotoka katika malango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi, nami nitasongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Mzee, Mungu ukienda na sisi tukapiga tukashinda hii vita, mtakaporudi nyumbani kama baba wa mji, kama mfalme nayeongoza, nitakaporudi nyumbani, kitu cha kwanza kitakachokuja kunilaki malangoni, nitakitoa sadaka ya kuteketezwa. Ngoja nikwambie, kuna matatizo ulio nayo, kuna mambo unayoyataka Mungu akutendee, kuna mengine hayawezekani mpaka kwa nadhiri. Narudia tena, kuna mambo mengine katika maisha yetu hayawezekani mpaka kwa nadhiri. Kawaulize wanafunzi wa Yesu, wanatoa pepo wanashindwa. Yesu wanamwambia mbona sisi tumeshindwa? Wakasema kuna mambo mengine hayawezekani pasi na kufunga na kuomba. Lazima kwa nadhiri. Sasa Yefta ameenda ameshinda. Kisoma vizuri hapo.
Ameshinda. Amerudi, wanafuraha wameshinda. Anaingia nyumbani, kitu cha kwanza kumlaki binti yake, na alikuwa na huyo peke yake binti. Hey, hebu niambie mama, hebu niambie baba, ni yale yale. Kamuulize Herode na yule binti yake aliweka nadhiri, anayecheza akanifurahisha, akauburudisha moyo wangu, hata akiomba chochote, hata kama ni sehemu ya mali nitampa. Nadhiri, nadhiri. Ni kweli. Kabinti kakacheza pale, kanengua, kacheza, karuka ruka, mzee akatikisa kichwa. Sasa anaenda kupata ushauri kwa mama. Wa mama, chungeni ushauri mnaotoa kwa watoto. Sasa mama, nimecheza mzee. Kumbe mama ana shida. Kuna mtu anaitwa Yohana anamwekea giza, ameingilia nyumba ya mtu. Anambia, bwana, nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji uniletee, mtesi wangu anayeninyima starehe. Ameweka nadhiri, ikabidi atimize. Kichwa cha Yohana akaletewa kwenye bakuli. Sasa yule mama alikifurahia, mimi sijui. Nadhiri. Kwa hiyo Yefta alipopokelewa na binti yake, mimi nadhani ndio maana Biblia inasema kuna mambo mengi sana hayakuandikwa, vingeandikwa hata dunia isingetosha. Nadhani alianza kujihoji kama wewe ulivyojihoji na unavyoendelea kujihoji, hivi kweli huyu binti yangu? Tena Biblia imemtaja huyu binti alipojua, alipomwambia sasa niliweka nadhiri kitakacho ni laki malangoni cha kwanza nitakitoa sadaka kuteketezwa. Mtoto akishajua kwamba mimi ni sadaka ya kuteketezwa, hakuna maswali. Binti huyo akamwambia baba yake, ninaomba muda, ninaomba unipe muda nikaulilie ubikira wangu, maana nitateketea na ubikira wangu, sijamjua nani mume. Soma mstari. Binti akaenda akaulilia ubikira wake, basi akaja kutolewa kwa sadaka ya kuteketezwa. Nadhiri. Kwa hiyo mambo muhimu ya kuangalia. Jambo la kwanza, nadhiri yoyote lazima iwekwe kwa hiari ya moyo wa mtu. Nadhiri hailazimishwi, hiari ya moyo, kwa sababu katika kuitekeleza ni kwa moyo wa kupenda. Jambo la kwanza hilo, kwa hiari ya moyo, iwe popote. Na ndio maana sisi Walutheri tuna utaratibu wa kujiandikisha na kuweka nadhiri, ambazo nadhiri hizo zote zikitekelezwa, maendeleo na kazi za usharika wetu zinaendelea mbele. Maendeleo yoyote ni matokeo ya nadhiri. Jambo la pili, nadhiri haitakiwi kuwekwa haraka, unahitaji kutafakari. Usikurupuke na usiweke nadhiri ambayo itasababisha uso wa Mungu kukunjamana juu yako. Kwa mfano, kwenye bahasha zetu tunaweka nadhiri, na zile nadhiri kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya usharika.
Mungu akinisaidia nitafanya 1 2 3. Nilihuzunika sana. Mtu mwenye akili timamu na ufahamu wake, mwenye kazi zake, sio kazi za kuajiriwa, mwenye kazi. Sasa watu wengine ukimuuliza unafanya kazi, mimi sina kazi, lakini ana kazi, anavaa, anakula, anakunywa, anatembea. Kuna watu hodari sana kudharau ofisi zao. Usidharau ofisi yako. Mimi biashara yangu ni ya mandazi tu. Ofisi heshimu, itakubeba. Sasa akaweka nadhiri, Mungu akinisaidia katika mwaka huu wa 2000 na si ndio? Zile fomu mnazikumbuka, si umejaza? Nitamtolea Mungu shilingi 2,000. Sasa 2,000. Jumapili 50 na ngapi? 50 na ngapi? 52. 2,000. Sasa watu wengi hatujui ile nadhiri uliyoiweka kwenye bahasha, gawanya kwa majuma 52, kwa sababu tunategemea kila unapokuja wewe Mkristo wa kanisa la Luteri hapa unaitumia ile bahasha yako. Ndio maana tunapotoa bahasha hizi, ikionekana sadaka isiyo kwenye bahasha, tunajua huyu ni mgeni. Halo, halo, tunajua ni mgeni amepita kwetu, ni Mauki amekuja hana bahasha. Sasa gawanya 2,000 ulioweka nadhiri mara majuma 10 na ngapi? Wale wa mahesabu kila Jumapili moja shilingi ngapi? Haifiki hata 1,000, sio? Ndio maana nikatumia lugha. Unapoweka nadhiri kwa Bwana, hakikisha unaweka nadhiri ya hiari ya moyo wako, na usifanye haraka kuweka nadhiri ya kusababisha uso wa Mungu ukunjamane juu yako. Lakini ukimtazama huyo mtu anavuta hewa bure, anakanyaga ardhi ya Mungu bure, akiugua anapona, akifanya hivi anatabasamu. Mungu amemnunulia mume, Mungu amemnunulia mke, Mungu amemnunulia watoto, Mungu amemnunulia wazazi. Kwa wale vijana wa kike na wa kiume, Mungu amewainulia wazazi. Anaweka nadhiri ya utumishi itakayokunja sababisha uso wa Mungu kukunjama. Jambo lingine la tatu, nadhiri inawekwa kwa Mungu peke yake, sio kwa miungu. Wapendwa, ushirikina umerudi kwa nguvu sana katika kanisa, na ukitaka kujua, angalia utitiri wa makanisa yanayoanza yasiyohubiri neema na utakaso, kutubu dhambi na kusamehewa dhambi, lakini uchawi na ushirikina vimeshika hatamu katika midomo ya watu hao, na yanasababisha maombi ya chonganishi. Unapoweka nadhiri, weka kwa Mungu wako, sio mahali pengine. Na kama ni kwa mzazi, weka kwa mzazi na timiza nadhiri zako. Usi Hesabu 30, kitabu cha Hesabu, andika. Ukisoma huo mstari, mlango, unaambiwa usiweke nadhiri usiyoweza kuiondoa, na hilo ndio tatizo. Usiweke nadhiri usiyoweza kuiondoa, kwa sababu utabakia na neno hilo mnadhiri mpaka ufe.
Nadhiri unayoweza kuiondoa kama utaiongeza ni neema ya Mungu. Hakuna kitu kinachonifurahisha kama mwisho wa mwaka mimi na mama tunaenda ofisi ya usharika kwa mwinjilisti, bwana, tunataka tujue, si tuliweka ahadi ya mfuko wa elimu kiasi fulani, hebu tuambie. Na kila mmoja na bahasha yake. Mama 82, mimi 254. Kwa nini? Kwa sababu nilikuja kujiandikisha baada ya kustaafu, ndio maana nilikuwa sipo, lakini mama alikuwepo siku zote. Basi wanaangalia, wanaita jina. Siku hizi tunaenda na database, si ndivyo? Maana kwenye bahasha ikiangalia wanajaza wazee, lakini sasa sijui kama nimemaliza maskini au, lakini kumbukumbu zipo hapo. Nasikia mchungaji, hongera sana, umemaliza na kuzidi. Namwambia hata mimi. Kwa nini? Kwa sababu ninaogopa kuvuka mwaka na nadhiri itanisababisha kufunga mambo yangu ya mwaka mpya. Kwa sababu unapoweka nadhiri umejifunga. Yefta alijifunga, si ndivyo? Atakayenipokea nitamtoa, katoka binti yake. Ukifahamu baraka na laana za eneo hilo la nadhiri, utashangaa na utafurahi. Baraka zako inakusaidia kuendelea mbele kiimani na kupata uzima. Zaburi ya 56. Unapotimiza nadhiri zako, Mungu hukuokoa na mateso. Soma Zaburi ya 50. Umtimizie yeye aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ndio maana nimesema kuna mambo ulionayo hayawezekani mpaka kwa kuweka nadhiri. Nilipomaliza, tulipokuwa tunakunywa chai na mchungaji, aliniambia hivi, Mzee Mauki, nikamwitikia, umenikumbusha mbali sana. Akanipa ushuhuda na naomba niutoe. Alipopangwa ualimu, alipangwa akiwa mdogo, kijana mdogo, Tandahimba, tano huko Tandahimba, watu wanafahamu. Nikakaa kule nikasema, Mungu wangu, huku nitakaa nitachomoka huku kweli. Akaweka nadhiri, maneno yake mwenyewe, akaweka nadhiri, Bwana, ikiwa wakati wako ikikupendeza, utanitoa huku unipeleke mahali pengine ambapo unaona hapo ninaweza kukutumikia kuliko hapo. Weka nadhiri, nitafanya. Akaniambia Mungu akamuonekania, akapewa uhamisho. Akapewa uhamisho kuja mjini hapa. Sasa akaniambia, nilisahau kwamba nilimwambia ukinitoa humu mimi nitakutumikia. Naenda zangu kusoma theolojia, nije nikutumikie. Alipotoka sasa akaona akachanja mbuga akaenda Tanga. Kila alichokuwa anafanya wapi? Mungu akamkumbusha, uliweka nadhiri. Uliweka nadhiri. Hujaitoa. Siku anaingia kanisani pale Kibukareli, maana ndio walikuwa vijana wetu pale, akasikia matangazo, akaenda ofisi yake, Mungu anasema kule kote alikokwenda, alipokuwa anaikimbia nadhiri, Mungu akamrudisha. Kiweka nadhiri namaliza.
Unapotimiza nadhiri zako, Mungu anakufanikisha. Anahakikisha mipango yako na njia zako zimekuwa njia za nuru. Soma Ayubu 22 mstari wa 27. Unapoweka nadhiri zako. Ndugu zangu, upande wa pili katika baraka tumesema kutimiza nadhiri kunakupa na kukuongezea kibali chako kwenye eneo lililounganishwa nalo. Niliona nisiache hiyo point, zingine zibaki. Maana yake ni the area of concern. Na kila mtu hapa ana eneo husika analounganishwa nalo. Kama ni ofisi mwajiriwa, ile ni area of concern yako. Kama ni duka, ile ni area of concern yako. Kama wewe ni msaidizi wa nyumbani, house girl au house boy, lile ni eneo lako. Anasema ukiweka nadhiri ukaitimiza, unaongezewa kibali cha eneo ulilonalo. Watu wengi wamepoteza vibali vyao na kukubalika katika jamii na kwa Mungu kwa sababu wamefungwa na nadhiri za eneo lake husika. Ndio maana kama nilivyosema, mambo ya msingi ni lazima utimize nadhiri zako. Mungu anasimamia kifungo ulichokifunga, maana yake nadhiri. Soma Hesabu 30. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri afanye hivi. Sasa kwa pointi chache mbili tatu hivi, kwa upande wa pili ni kwamba kuna matatizo na shida za kutokutimiza dhamiri. Jambo la kwanza, kuweka nadhiri au ahadi au kiapo, unamkaribisha Mungu. Usipokitoa, uso wa Mungu unakwenda mbali nao. Kumbuka mtunga Zaburi na mwimbaji alisema, uso wako uende pamoja nami, uso wako uende pamoja nami. Nadhiri iliyovunjwa ambayo haikutimizwa inaleta hukumu ya Mungu kwa muhusika. Andika Mhubiri 5:4-6. Inaleta hukumu. Na ndio maana kuna vijana na watu wanapata mateso hata kwenye utu uzima. Unaolewa, unaoa, ndoa haiendi, maisha yaendi. Kumbe aidha baba au mama hakutimiza nadhiri zake alizozifanya. Kumbuka Biblia inasema nitapatiliza wana waovu wa baba zenu hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizacho. Kwa hiyo mama na baba yangu wapendwa, ogopeni sana kupanda mbegu itakayokula vizazi vyenu wakati nyie hampo. Wakati hapo. Ogopa. Ogopa. Ogopa sana. Sasa Mungu anaharibu kazi ya mikono ulizozifanya, na unavyofanya vinaporomoka. Kila unachokishika kinaondoka, kila unachojitahidi kinaondoka, kwa sababu kuna nadhiri ulizoziweka hukuzitimiza. Mhubiri 5:6. Ndio maana ukisoma Biblia anasema nitakufanyia mifuko iliyotoboka. Yaani unaweka, hata ninyi ni mashahidi jamani. Unasikia mtu anasema jamani, mimi kila ninachofanya sikioni jamani. Napata fedha, tena napata kweli sioni. Nauza mchicha napata, lakini fedha haipo, maisha hayabadiliki. Nafanya biashara sioni. Nabadilisha hii, Kwa nini? Hebu nenda kaa chini, kaangalie nadhiri zako ulizowahi kuziweka. Je, kuna ambayo hujaitengua? Umemwahidi baba, tena ukamwambia na Mungu kabisa, yaani wazazi wangu wanavyojifunga mkanda, wamenipeleka shule, nitakapokuja kupata kazi tu, mshahara wangu wa kwanza ni wa wazazi. Umezipata, unaziona, unasema niwape zote. Fuatilia walioweka nadhiri ambao hawakutimiza. Naweka nadhiri, huyu kijana wangu Mungu akipata mchumba, nicheze harusi yake, nione kwa macho, niita. Umecheza harusi ya binti, umecheza harusi ya kijana, uta. Na wale jamaa walisema nitajenga nyumba kesho, lakini mpaka leo hawajafanya nini? Hatari. Nadhiri. Kuna nadhiri zikiwekwa, zikivunjwa, zinaleta maumivu. Hebu fikiria, Mungu anapata maumivu kiasi gani? Wakristo wote tunaweka nadhiri lakini hatutimizi, anapata maumivu kiasi gani? Lakini kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema, anasamehe tu. Lakini hebu angalia siku hiyo ulipoumizwa, binti, kijana, hebu kumbuka yule girlfriend wako wa kwanza uliyemtegemea au boyfriend wako alipokuambia bwana, giza na nuru kuanzia sasa haviendi pamoja, ulipata maumivu kiasi gani? Uliyemtegemea. Hebu fikiria yule aliyeweka nadhiri mpaka na pete akakuvalisha akaingia mitini. Wazazi wanakuuliza, hivi hiyo pete yako vipi? Mbona haonekani jamaa? Atakuja tu. Namuomba Mungu amlete. Haji. Maumivu yake ni makubwa kiasi gani? Licha ya hayo, kuna vijana wanawekeana nadhiri huko mashuleni. Hamsikii watu wanaanguka kwenye magorofa kule chuo kikuu kufa. Hamjasikia watu wanakunywa sumu? Kijana binti eti nimpendaye ameniacha, kavunja nadhiri. Hapana rafiki kama Yesu Bwana. Yupeke yupeke, afe afe ni wake, mimi nitaendelea kutesa mazao. Timiza nadhiri zako. Timiza nadhiri zako, usikubali. Hata kama itachukua muda, ng'ang'ana mpaka umalize nadhiri zako. Yaani, kuna mstari mmoja nataka nikuachie. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 21 mpaka 23. Ibada ya pili wamepata dozi ya kutosha. Ibada ya kwanza, si unaona tofauti? Unaona tofauti? Tofauti kubwa sana. Kwa hiyo naomba muwasaidie mtakao wakuta ibada ya kwanza, muwaongezee. Wamepata dozi mbili. Anasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu. Usiwe mlegevu, usiwe mvivu. Uvivu ni dhambi kama dhambi zingine. Usiwe mlegevu. Alafu anaendelea kusema usiwe mlegevu katika kuondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako hiyo, na kwako itakuwa dhambi usipoitimiza. Usiwe mlegevu. Na mahali pengine kuna mahali aliposema Mungu hana furaha na wapumbavu. Nimepeleka wapi ule mstari? Ndio. Mhubiri 5 sura ya 4. Ukimwekea Mungu nadhiri, na si Mungu tu, ukimwekea mtu nadhiri usikawie kuitimiza, na Mungu hapendezwi na wapumbavu.
Neno Biblia imewataja wote wanaosema hakuna Mungu ni wapumbavu. Na mpumbavu hajui nyuma wala mbele. Mpumbavu hasaidiki. Hasaidiki. Na anasema anayechelewa, asiyetimiza, Mungu hapendezwi na wapumbavu. Tekeleza ulichoahidi popote, iwe ni huko katika jamii, iwe ni kanisani, timiza, usiwe miongoni mwa wale wapumbavu. E Mungu, tusaidie tusiwe wapumbavu, maana hatukuitiwa upumbavu, tumeitiwa uwerevu wa kumjua nani? Mungu. Nadhiri. Tunaweza kuongea masaa mpaka kesho asubuhi kuhusu nadhiri. So nadhiri ina vipengele vingi. Kuna nadhiri ya muda, kuna nadhiri ya ndoa, kuna nadhiri ya utumishi. Lakini kipindi hiki nimezungumza tu juu ya nadhiri yangu kwa Bwana, maana yake na sababu za kuweka nadhiri na kutimiza. Niwape kazi za nyumbani. Nenda kajikague na maandiko haya matakatifu. Kama utagundua kuna mahali uliweka nadhiri, omba msaada wa Roho Mtakatifu uifute hiyo nadhiri. Ujifungue kutoka mikono hiyo ya kufungwa na nadhiri, na Mungu atapendezwa na wewe. Ukiwaangalia wale waaminifu kwenye kutimiza nadhiri zao, ndio wale wanaoimba na furaha hatutaiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Mungu wa mbinguni, ukushukuru sana kwa sababu umetufundisha na mimi umenikumbusha yanipasayo kufanya kuhusu nadhiri ninazoziweka. Msaidie kila mmoja e Bwana katika maisha yake. Tusamehe pale ambapo tumesahau na tusamehe pale ambapo tumeshindwa kutimiza haya uliotufundisha. Endelea kutukumbusha kwa Roho wako Mtakatifu. Baba yule na mama yule, kaka yule na dada yule, na sisi watumishi, endelea kutukumbusha, kutufundisha namna itupasavyo kufanya katika nadhiri zetu. Jina lako na lihimidiwe. Amen.